Tunachokiona huko mbele kinatutaka tuwe na maandalizi ya kutosha kwa kuinua ubora wa elimu yetu, kwa kutoa elimu bora zaidi na iliyo ya kisasa na kuandaa vizuri zaidi vijana wetu ili waweze kumudu stadi muhimu zitakazowawezesha kuajiriwa au kujiajiri.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Februari 1, 2025 alizindua rasmi sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambayo inalenga kumwandaa Mtanzania mwenye ujuzi, stadi, maarifa na mtazamo chanya katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa hili. Lakini sera hii inamtaka zaidi mwanafunzi kushiriki kwa vitendo ili kuendana na soko la ajira kitaifa, kikanda na kimataifa. Sasa Chuo Kikuu cha Dodoma tayari wamekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza sera hii, ambapo leo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025 wanafunzi wa shahada ya awali ya elimu ya awali kutokea ndaki ya elimu wameshiriki mafunzo ya vitendo katika shule ya mfano ya awali na msingi Chimwaga. Hapa kuna madarasa mbalimbali, darasa la awali, la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne.
Do you see this picture? What kind of this animal? What is this animal? Good.
Chicken.
Chicken. She said chicken. Another one, very good.
Cock.
Cock. Good. Clap hands to her. This is a cock. What sound of cock? Who can imitate the sound of cock? Whom one? Whom one? Yes.
Kokoriko.
Very good. Again.
Kokoriko.
Very, very, very good. Okay, all of you, listen to the sound of cock as it provided with our fellow here. Hapa nilikuwa nikifundisha darasa la tatu somo la sanaa na michezo katika umahiri wa watoto kuweza kuiga sauti za wanyama mbalimbali. Na kwa leo tulijikita zaidi kwa wale wanyama wa nyumbani ambao ni domestic animals. Katika kufundisha elimu ya awali, kwanza kabisa tunatumia mbinu ambayo ni shirikishi, participatory method. Mbinu ambayo inamtaka mwanafunzi kuwa mshiriki mkubwa zaidi katika kujifunza. Lakini pia tuna vitu ambavyo vinaitwa teaching and learning aids ambazo ni manipulative zinazomwezesha mtoto kuzishika mwenyewe. Hapa wakati nafundisha nilikuwa natumia zana za aina mbalimbali. Ile mnayoiona pale mbele yetu ni TV, tunaita ni Creative and Made TV, ambayo tumeitumia kuweka picha za wanyama mbalimbali ambao nilitegemea watoto watoe sauti za wale wanyama kutoka kwenye ile picha, kutoka kwenye ile video. Lakini pia nilikuwa na picha mbalimbali pale chini zilizokuwa zikionyesha wanyama, ambapo baadaye watoto baada ya kuona wale wanyama, watoto wangeweza kuchagua kutoka katika zile picha na wenyewe katika makundi yao waweze kuiga sauti za wale wanyama.
Kilichotuleta hapa ilikuwa ni kuonyesha jinsi wanafunzi wanavyoweza kuweka nadharia katika matendo halisi ya kufundisha na kujifunza. Na hii inamsaidia mwalimu asiwe mtendaji wa kila kitu, bali mwanafunzi ndiye awe mtendaji mkuu katika tendo la kujifunza. Na hii tunaita child or learner centered. Vifaa vya kufundisha na kujifunza ni mbinu mpya za sasa ambazo zinamtaka mwalimu awe mwezeshaji wa tendo la kujifunza na mwanafunzi ndiye atende zaidi, ajijengee maarifa yenyewe kwa muktadha wa hili somo niliyokuwa nafundisha ambalo linaitwa ni constructivism, yani ujenzi wa maarifa.
Hali hii imetuwezesha kuona uhalisia wa kwa nini shule yetu tunaita shule ya mfano. Ni shule ya mfano kwa sababu vitu vinafanyika kwa vitendo na vinafanyika katika uhalisia, na idadi kubwa ya walimu wataalam tunaoandaa katika ndaki ya elimu wananufaika kwa kiasi kikubwa na uwepo wa shule yetu.
Sisi walimu wa watoto wadogo au sisi walimu ambao tunatarajia kuwa walimu wa watoto wadogo, tunatakiwa tujenge mazingira mazuri kwanza ya ufundishaji, yamfanye mtoto awe na mwemko wa kusoma. Pia inatakiwa iwe kuwepo na vitu ambavyo vinamvutia mtoto, vimpe mwemko ambavyo utamsaidia kujifunza. Maana Darasa ambalo linavutia na pia lenye kuzungumza ni chanzo au ni mwanzo mzuri wa kumfundisha mtoto, kumpa maarifa ya kumjengea akiwa mdogo mpaka hapo akiwa mkubwa kwenye madarasa ya juu.
Mtoto ama mwanafunzi huwa na uwezo mzuri wa kumbukumbu kwa kuona, kusikia na kugusa, na haya mambo yote yanafanyika dhahiri kabisa katika shule hii ya mfano ya awali na msingi Chimwaga. Kwa wewe mzazi ambaye bado una sita sita kumleta mtoto wako, unasubiri nini kumleta mtoto wako hapa ili aweze kujifunza kwa vitendo zaidi kwa ajili ya kuendana na soko la ajira la hapo baadaye? Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.